Amen, amen, haleluya. Waliokuja na Biblia zao wazichukue
Those that came with their Bible, please take them.
wakati wa kusoma neno la Bwana.
It's time to read the Word of God.
Tasoma katika kitabu cha Wagalatia,
We're going to read in the book of Galatians.
Galatia 1, tasoma 2 mpaka 4.
Galatians chapter 1. We're going to read verse 2 to 4.
Ni neno fupi la himizo, mhubiri atakuja baadaye.
It's just a short word of encouragement. The preacher will come later.
Tasoma katika jina la Yesu kwa wale ambao wako na Biblia.
We'll read in the name of God.
Na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Amen. Haleluya. Kama vile ninasema ni neno fupi ya dakika 5.
Like I said, it's a short word of 5 minutes.
Mhubiri atakuja baadaye.
The preacher will come later.
Tunasoma maandiko katika kitabu cha Wagalatia.
We read the word in the book of Galatians.
Nilipokuwa nasoma hili neno nilikuwa na tafakari.
As I was reading this word, I was meditating.
Wakati mtu ako vizuri, wakati mtu hana na problem, wakati mtu hakuna kitu kinamsumbua, sioni kama mtu anaweza mwambia awe na amani.
When somebody is okay, when you don't have a problem, when there's nothing disturbing you, I don't know if somebody can tell you that I have peace.
Sioni kama mtu anaweza mtakia amani.
I don't know if somebody will wish you peace.
Sababu mtu akiwa vizuri ako na amani.
Because when you are okay, you have peace.
Mtu akiwa vizuri inamaanisha hakuna kitu kinamsumbua.
When you're okay, it means nothing is disturbing you.
Lakini hapa mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anaandikia mandugu zake ambao alikuwa anaabudu na wao katika kanisa la Wagalatia.
But here, the servant of God, Paul, he was writing to his brethren that he used to worship with in the church of Galatians.
Na mimi niko hapa katika kanisa la Buffalo
And I'm here in the church of Buffalo.
ambao naongea kwa madada zangu ambao tunaabudu pamoja.
That I'm talking to my sister that we worship together.
Naongea kwa watoto wangu ambao tunaabudu pamoja.
I'm talking to my children that we worship together.
Naongea kwa mandugu ambao tunaabudu pamoja.
I'm talking to brethren that we worship together.
Nawatia moyo na kuambia neema iwe kwenu
I'm encouraging you and telling you this grace be with you.
na amani inayopita akili za wanadamu,
And the peace that surpasses human being understanding.
na amani inayotoka kwa Mungu Baba yetu ambaye alimtuma Yesu kutuokoa, kupigana kwa ajili yetu, kutukomboa na yale mambo yanatusumbua.
And the peace that comes from our God that sent Jesus to save us, to fight because of us, to save us for the things that are disturbing us.
Amani iwe kwenu, neema iwe kwenu.
Peace be with you. Peace be with you.
Usisumbuliwe na jambo lolote.
Let nothing disturb you.
Mtumishi wa Mungu Paulo aliona Wagalatia walipitia katika hali ngumu.
Servant of God, so Galatians went through a lot of problems.
Kanisa la Galatia walikuwa wanasumbuka, walikuwa na wasiwasi.
The church of Galatians was struggling. They were shaking.
Akawaangalia akasema nitawatia moyo.
He looked at them and he said, I'm going to encourage you.
Na ndio akawaambia neema iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu aliyetuumba, aliye na mpango mwema kwa ajili yetu, aliyetoa mwana wake wa pekee.
That's why he said, peace be with you. And the peace that comes from our Father that created us, that has a good plans for us, that gave his only son for us.
Hiyo amani idumu katika maisha yenu.
May that peace dwell with us.
Hiyo amani idumu katika familia zenu.
May that peace dwell in our families.
Hiyo amani idumu katika kazi yenu.
May that peace dwell in our jobs.
Neema iwe pamoja nanyi.
May the grace be with us.
Msipungukiwe kwa chochote.
Let nothing reduce you.
Msiwe na maswali ya maneno mbalimbali.
Don't have questions about anything.
Tuache vyote mikononi mwa Bwana.
Let everything in the God's hands.
Wacha neema itutoshe.
Let that grace be sufficient.
Wacha amani itawale.
Let that peace take care.
Amani katika ndoa zetu.
Peace in our marriages.
Amani katika shule ya watoto wetu.
Peace in the children school.
Amani katika kazi mahali tunafanya.
Peace in our jobs.
Amani katika jamii na familia zetu.
Peace in our families.
Amani katika kanisa la Christ of Compassion.
Peace in the church of Christ of Compassion.
Amani kwa majirani ambao tunaishi na wao.
Peace in our neighbors that we live with.
Bwana wabariki
May God bless you and may
na awatendee mema.